Kikao tulichokaa wanaume tumekubaliana kwamba michepuko yetu itakuwa wadada wanene.
Mbia munda ngiri. Nyewe mbamba hamna ichi, hamna koo.
Wadada wembamba mmekosa kutunza siri.
Mnatangaza sana tu
Umepata bahati ya kudeti na mme wa mtu, badala basi hata uwe na stara, unaambiwa kabisa sasa nikifika nyumbani usipige simu.
na mume wa mtu alinapiga saa 9 usiku.
Unapiga saa 9 usiku ya nini?
Eti makomisi njoo basi mara moja kidogo.
Alafu ulivyo na kelele sasa, umeshaambiwa bana sasa mimi ni mume wa mtu, nimekuja kwako kwa ajili ya kujistiri, tuendeleze penzi la nje la wizi.
Kidogo toka hapo. Eh.
Wewe unaleta wivu kiasi kwamba wivu unapitiliza.
Alafu unamwonea mke wangu wivu, hujui kama ulimkuta madarakani.
Eti hujui kwamba huyo mwanamke alikuwa madarakani.
Eh?
Nakuuliza wewe mwenye shingo ndefu kama unamezaga nyoka.
Una miguu membamba sana kama mti wa mrungi.
Yaani una komo limekaa utafikiri jiwe la mtoami.
Na umekata wa kustiri kichogo mama, lakini unapambana sana na simu usiku.
Yes, tumekaa tukafikiria tukaona wadada nene maskini ukideti naye wanatunza siri.
Unatunza siri. Alafu uzuri mmoja, mlio ni mpya kila siku.
Yes.
Wewe mwembamba ni kila siku.
Yeah, mdada mnene.
Ha! Ha! Ha!
Alafu nilichopenda mdada mnene.
Toka hapo. Mwelesi.
Mdada mnene hata ukimsevu beleshi kwenye simu hana shida.
Anatulia. Dada watu wakuta msefu jembe la kale.
Anakula kwa pate na huyu ndo anajua kula na kipofu.
Kila amshiki mkono.
Marufuku mdada mwembamba mtanyoka sana. Toka hapo.
Kama utanyoka kama mpini wa hilo jembe hapo. Toka hapo.